Guys, kama mkubwa amekuja. We are now heading there.
Yes.
Kanja ni bei ya MB isianguke.
Hapa kutakufa mtu.
Gũkũ no mahenya. Guys, huku ni mbio. Ni kama ameshafika. Ni mabio. Kuna kusimama. Na tumefika hapa Arrivals. Tuko hapa Arrivals. Hii imeisha, memory imeisha. Completely.
Simama wapi?
Hapo kwa hapa. Hata hizi ni mzuri hapo.
Tuko rada kabisa hapa. Hapa zile vita zenye ziko hapa sio kidogo guys, kwa sababu inasemekana ni kama our man Mr. Riggy G ni kama ameweza kudivertiwa. Mr. Malala ako hapa hivi wakiwa na pamoja na Methu, Kaba Methu. They are fighting kwa sababu hawajaona our party leader ambaye ni Mr. Riggy G. Tukiripoti tukiwa katika JKIA, tunawaletea habari jinsi tu zinavyofanyika hapa kutoka DMK Favoured TV. Kumeweza kuharibika kabisa. Kumeweza kuharibika kabisa hapa. Jinsi mnavyoona, huyo ni Senator Malala pale akiwa na Kaba Methu. They are fighting to make sure that wameweza kuendea. Hatujui kama ameweza kupelekwa katika sehemu nyingine, lakini haya masaa ndio alikuwa anafaa kuwa amewasili katika uwanja huu wa ndege wa Jomo Kenyatta, lakini sasa hivi bado hatuna ripoti yoyote kumhusu. Hapa hivi Hivi ndivyo kulivyo, hivi ndivyo kulivyo. Guys, huku kimenuka guys, huku kimenuka. Thank you. Hapo poa.
Toka bana.
Chunga hii gari.
Ah.
Wanashikaje Gachagua? Gachagua ni bibi yao.
Aje bro? Mara hiyo hiyo.
Kusukumia na kusukumia.
Dada. Vipi? Hey guys, leo kumekuwa na mtitimko huko kabisa. Kumekuwa na mbio mbio hapa kwenye airport ambapo bwana Riggy G ameweza kufika hapa na alikuwa amezuiliwa kidogo, lakini kwa sababu ya Senator Malala ameweza kukuja na ameweza kuzungumza na wao. Kumekuwa na rabsha kidogo hapa hivi, lakini kwa bahati nzuri ameweza kuachiliwa pale. Sasa tunaelekea pale Kamukunji Grounds ambapo atakuwa ana address the nation hapo na kuambia watu vile mambo ilivyo pale. Niaje? Fiti sana kabisa. Tunaingia Kamukunji Grounds. I think. Paipu. Guys, hivi ndivyo kulivyo. Gani?